Protas Kichibando, mbunge wa Kigoma mjini.
Bana, sasa ngoja kwanza. Ni Levo, wewe jana usiku ulikuwa unaniambia unachati naye. Hai masuala ya ajali. Shishi alitokea kwenye pilau. Akapata nini?
Shishi alitokea kwenye pilau akapata ajali, akagonga ng'ombe.
Kigoma akapata ajali. Ng'ombe.
Ngoja nijaribu kumtafuta Baba Levo hapa kama tampata.
Unampigia?
Ngoja nijaribu kama akiwa macho. Ana stress ndugu yetu. Najua ni rafiki huyu, kwa hiyo ngoja nijaribu, akipokea nitamwambia.
Atapokea hapo?
Kwa sababu kiukweli ni habari ambayo inaumiza. Yes, ngoja nimtafute mheshimiwa mbunge wa Kigoma mjini, Mheshimiwa Baba Levo. Simu inaita.
Sasa ngapi? Saa 3 kasoro.
Sasa hivi saa 2 na dakika 42, saa 3 kasoro.
Hawezi kuwa ameamka.
Okay, kwa sababu jana alikesha kushughulikia ile tatizo. Na mimi naomba nisome sasa maandiko ambayo aliweza kuyaposti, ambayo kiukweli kabisa ndio yameanza kutengeneza kama taswira fulani kwamba yawezekana kuna kitu hakipo sawa. Hata yeye mwenyewe anakihisi hakipo sawa.
Hakipo sawa.
Kwenye ile ajali ya Jeep ya Baba Levo ameandika, sikutegemea kama siku ya leo ingeisha kwa uchungu wa kupoteza gari yangu mpya Jeep. Mungu akipanga jambo lake hakuna kulipangua. Watu wa Kigoma mjini wamepoteza gari iliyowapa furaha kwenye ndoa zao. Alafu hiyo aliposti masaa 8 nyuma.
Yaliyopita.
Alafu masaa 7 baadaye akaja kuposti picha ambayo imechorwa akiwa anaapa bungeni, ambayo ameandika, E Mungu simama na mimi kwenye kila jambo, amen. Connect dots, ng'ombe wa Shilole ki akiwa anatoka Kigoma kwenye Pilau Day ya Baba Levo. Alafu hii hapa na yenyewe ajali kaba. Twende mbele, turudi nyuma. Kigoma ina sifa yake. Yawezekana ikawa inahusishwa vitu vingi.
We, Ngoja, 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 dalali.
Baba Levo, angalia posti za dalali za Baba Levo.
Ngoja. Huko usiende.
Mimi siendi huko.
Huko usiende.
Mimi siendi huko.
Utanitafutia matatizo.
Mimi siendi huko. Huyu ndio mbunge mwenye heka heka ndani ya siku 90, nadhani 90 hata sijafika, za wabunge. Yaani ana matukio ya vitu ku create kwa sababu sasa hivi ana madawati, alifanya madaftari, lakini ndio hivyo kakutana majanga mawili mfululizo.
Dabali dabali.
Dabali dabali. Pole yake kwa kweli.
Pole sana Mheshimiwa Baba Levo. Bana, uliona ile breakdown imegonga mti wakati imetoka kuchukua gari ambayo imegongwa.
Sasa breakdown kwani waga ni nzima? Hakuna breakdown nzima dahi. Yani kuna milioni 1 ije breakdown manganyu.
Brand new.
Yani starter moja yani ting ije.
Kuna milioni
Milioni imenyoka ije breakdown. Yani ile ting jino moja imewaka ina AC.
Sasa ile anayeshtakiwa pale nani?
Sasa pale wote.
Wote nini?
Kwa sababu ilitokea
Iliyobebwa na hiyo kwamba nani amesababisha mwenzake amegonga mti?
Mwenye breakdown. Kwa sababu sio kama amebeba mwingine. Ilikuwa ni mtaa gani kwanza?
Mimi sijui. Hayo mambo mengine hayo sijui.
Unataka kutoa kodi?
Kodi mimi sitaki kutoa. Sije nikaulizwa kwa ushahidi, mimi sitaki kujua. Lakini yaliyotokea weekend hii Mungu ndo anajua. Weekend hii yaliyotokea. Ay, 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 ay.
Yanasikitisha sana.
Ay, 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 ay.
Okay.